Kwamba kama unahitaji stori zote za kiburudani basi PMTV2 ndo chimbo lako jipya, au kama wewe ni mdau wetu unacho cha kututetea. Siku ya jana, yani juzi kuamkia siku ya jana ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 3, ambapo ni kumbukizi ya siku ya mwanamke duniani. Sasa labda niwaulize swali ndugu zangu nyie, labda mnaweza mkaelewa. Ipi? Kuna siku ya girlfriend, kuna siku ya mama duniani, lakini pia kuna siku ya mwanamke duniani. Lakini kwetu kwa mwanamuziki Diamondplatnumz, nyota mkubwa sana huyu wa Bongo Flava, East Africa na Afrobeat ya dunia kwa ujumla, aliposti picha ikimuonesha mpenzi wake Zuchu, lakini pia mama yake Mama Dangote katika picha moja wakiwa wamekumbatiana kabisa, na nguo alizovaa ni nguo za Ramadhani. Maana yake kwamba hii inaonyesha kwamba hakuna chuki kati yao, na huenda Diamond ameposti hivyo ili kudhihirisha kwamba hakuna chuki kati yao hao wawili na mambo yanaenda sawa. Tukumbuke kwamba hapo nyuma stories zilizokuwa zikizungumziwa sana ni Diamondplatnumz kushindwa kwenda kutoa mahari siku ambayo Zuchu tayari alikuwa ashaenda nyumbani kabisa kujiandaa, ndugu kutoka Mombasa na wapi walikuwa wamekuja, wamemtafuta mama yake Zuchu, Khadija Kopa, akamwambia kwamba mama, mimi siwezi kuja kwa sababu mama yangu ameniambia nikija huko basi nitafute mama mwingine. Kwa hiyo kama tunaweza tukaona Diamond amemposti Zuchu akiwa na mama yake mzazi, basi tujue kwamba ndoa bado ipo, watu wajipange vizuri. Ukute Ramadhani ikiisha anaweza akamuoa. Nandy alimuuliza Diamond kwamba sisi tunataka umuoe Zuchu, akamwambia kabla Ramadhani naoa Zuchu, lakini Zuchu hakuolewa. Kwa hiyo tutegemee labda Idi tu ikishaisha basi kinachofuata ni jambo kubwa la bwana Nasibu Abduli pamoja na Zuhura. Hii ni PMTV2, jina langu ni Teddy Allen. Mpaka wakati mwingine, endelea kuwa mdau wetu na tunakushukuru wewe ambaye tayari umesubscribe. Kazi zetu pia zinakufikia popote pale ulipo duniani, sio tu Tanzania, ni duniani. Platform ni kubwa sana, YouTube kwetu, lakini pia Instagram unatupata kama PMTV2_. Unaweza ukapata unyama wote, siku yako ikaenda vizuri kabisa, usipitwe na jambo lolote lile. Bye.